Tunaenda kuwa na semina ya siku 3 katika mji wa Dodoma
We are going to have a 3-day seminar in Dodoma,
tarehe 25, tarehe 26 na tarehe 27 mwezi huu,
25, 26, 27th of this month.
katika lile tawi letu lililoko pale maili 2 mwisho wa lami,
In our branch, Maili Mbili, the end of the tarmac road.
karibu na chuo cha mipango. Na tutaenda kujifunza kwa habari ya nguvu katika kuendea miliki zako,
We shall learn about the power to approach your possession.
zile alizokuahidi Mungu na zile ambazo ziko katika mikono ya maadui. Wiki hii nimetumwa kwenye zoni mojawapo,
This week I'm sent to one of the zones,
na ni zoni ya Masaki.
zone of Masaki,
Nitakuwa na semina kwenye zoni hiyo kwa siku 2, siku ya Jumatano
on Wednesday and on Thursday.
na siku ya Alhamisi. Ukumbi watautangaza muda sio mrefu. Ili somo ni la muhimu sana. Mungu anaponipa ujumbe alafu anachagua madhabahu ya kwenda kuachilia, manake sio kwa ajili ya watu wa Masaki, ni kwa ajili ya kanisa zima, lakini anaamua madhabahu mojawapo ya kusema nao. So nitafundisha kwa habari ya kanuni za kiroho za kurejeshea nguvu upya.
So I'll teach about spiritual principles to restore your divine power back.
Lakini pia tunaenda kuwa na mkutano mkubwa ama ibada kubwa katika nchi ya DRC Congo
Hallelujah. We shall have a great crusade in the country of DRC.
kuanzia tarehe 25, 26 na 27 mwezi wa 7 2024.
So in July 2024,
Manake ni miezi miwili kutoka sasa.
this means 2 months from now.
Tunaomba kanisa muendelee kutuombea, na tunahitaji kama dola 6,000
So church, continue to pray for us. We need like USD 6,000.
ambao ni sawa na milioni nafikiri 15 na kukamilisha hiyo mikutano, na tutasimamisha huduma yetu katika nchi ya DRC Congo.
It's like 15 million plus to establish our ministry in DRC.
Wale wanaotufuatilia katika nchi ya Congo
Those who follow us from DRC,
wajue ya kwamba tunawajia kwa jina la Bwana.
they should know we are coming there in the name of the Lord.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Celebrate Jesus by your hands.